Ili housing limekuwa na gharama kubwa kwenye kununua kuliko laini. Laini mtu anaweza akakupata bure. Utasikia mitandao ya simu anakuambia tunasajili laini bure, lakini simu ziko zinauzwa mpaka milioni 4. Lakini kumbe muhimu katika mwili wa binadamu au muhimu katika simu ni laini. Sasa mwanadamu alivyoumbwa ni kama simu na laini. Yaani ili mwili wako uweze kumove on, uweze kufunction, lazima ndani yake roho yako iwe salama. Sasa shetani alipotupatia ni wapi? Shetani anajua mwanadamu sio mwili, mwanadamu ni roho. Na ndio maana leo tukitaka tumsifie mtu tutasema jamaa ana roho nzuri sana yule. Hata kama mtu atakuwa amevaa vurugu vurugu, lakini tutamwita ana roho nzuri sana. Hata kama mtu atakuwa amevaa vizuri ana pesa nyingi, kama ni mbaya tutasema jamaa ana roho mbaya. Kwa binadamu ni ile roho yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwa heshima ya roho akataka ile roho akaitie mwenyewe mbinguni. Mwenyezi Mungu akampulizia mwanadamu roho, ni kama sasa amemwekea laini. Sasa akachukua simu ikawekewa laini, akaiactivate, ikaanza kufanya kazi. Wakati binadamu tayari mzee Adam ana roho, Allah akawakusanya malaika akaambia njooni hapa. Malaika wakaenda mbele yake, wa idh qulna rabbuka lilmalaikati usjudu li adama wa qulna lilmalaikati usjudu li adama, tukasema kuambia malaika msujudieni Adamu. Na sijida ya hapa wanawachuoni wanasema ilikuwa ni sijida ya ishara. Wengine wanasema ilikuwa ni sijida ya ishara, wengine wanasema ilikuwa ni sijida ya kweli ya haki. Lakini vyovyote itakavyokuwa, moja katika sifa ya Mungu ni faalu lima yurid. Mungu anafanya atakalo, wala yusalu amma yafal. Mungu aulizwe anachokifanya. Kwa mfano leo Mungu aseme nataka dunia nzima imsujudie ABALQASSIM, atakaye sujudu ndo ametii. Atakayepinga akisema mimi nitamsujudia vipi ABALQASSIM bwana, wakusujudiwa ni Mungu. Sawa, aliyetoa oda ni nani? Kwa kama katoa oda Allah kwamba msujudieni fulani, ukipinga wewe ndo mwenye tatizo. Kwa hivyo wanasema wanachuoni sijida hii kabisa anaosujudiwa Mungu ndo alisujudiwa pale Sayyidina Adam. Malaika wakamsujudia. Baada ya kumsujudia ikaonekana kuna kiumbe mmoja amegoma kusujudu ambaye ni Ibilisi. Allah akamuuliza, wama mana'aka an tasjudu. Kwanza nataka niwaambie kitu ndugu mnaotufuatilia. Mwenyezi Mungu hajawahi kumwadhibu mtu kwa sababu kafanya dhambi. Mungu hawezi kumwadhibu mtu kwa sababu kafanya dhambi. Narudia. Mungu hamwadhibu mtu kwa sababu kafanya dhambi. Mungu anamwadhibu mtu baada ya kuidharau ile dhambi. Na ndio maana katuwekea muda wa kutubu. Unafanya dhambi sasa hivi tuna malaika wawili. Mmoja anaandika mema, mwingine anaandika maovu yako. Yule anayeandika mema, ukifikiria tu, ukisema nafikiria kwenda msikitini, Mungu anaambia andika thawabu moja. Ukifanya anaandika 10. Huyu anaandika maovu, ukifikiria kufanya maovu anaambia usiandike. Ukifanya maovu akitaka kuandika anaambia amsubirie, nimempa masaa 6 huyo ya kutubia. Binadamu akifanya maovu sasa hivi anapewa masaa 6 ya kutubu. Bahati mbaya hayo masaa 6 sisi tunaopewa hatujamaliza, tushafanya madhambi 10. Yaani 6 hajafika mpaka yule malaika anaandika maovu sasa anamwambia yule anaandika mema, bwana unamuona jamaa yako? Namsubiria lakini yashakuwa 10, tufanyeje? Mwisho anayekutetea huyo upande wa kulia sasa, bwana lenyewe halina akili, andikie bwana. Sisi tunalisubiria kwa hii moja, labda atafika masaa 6 atatubia, bado anaendelea, muandikie. Mwisho ndio unaandikiwa. Kwa hiyo huyu Ibilisi laanatullah, wakati alipoambiwa kwa nini umegoma kumsujudia Adamu, angalia Mungu na ukubwa wake na nguvu zake. Sasa alikuwa anaweza tu kukata judgment, umekataa haya kwenda. Lakini hapana, Mungu alimuuliza wa mama manaka antasjuda, kwa nini umegoma? Akasema mimi siwezi kumsujudia huyu ambaye kwanza unamuumba mimi namuona, alafu yeye wajuzi tu, kisha yeye umemuumba kwa udongo, udongo na moto kipi bora? Baada ya kutamka maneno hayo, Allah ndo akamwambia ondoka. Sasa Ibilisi aliposhuka duniani, jambo la kwanza alifanya nini? Ibilisi jambo la kwanza alichota ardhi. Sikiliza vizuri, alichota mchanga. Na ndio maana tunawaambia watu kama ardhi ikikukataa mahala, dawa yake ni hii hapa. Alichota mchanga. Alivyochota mchanga akamwambia hivi, ewe ardhi, mimi nimetolewa kule, nimekuja hapa, mimi ndo bosi wako kuanzia sasa. Anaongea na ardhi. Hivi unajua mpenzi mfuatiliaji kwamba ardhi inasikia? Unajua kuna watu wengi sana mnapata shida kwenye maeneo yenu ya biashara, ya kazi, shida zinawapata kwa sababu tu ardhi haikutambui. Watu mnajua mkikodi maofisi mahala au mkihamia nyumba mmejenga, Au mkienda kufanya biashara sehemu, wewe unajua kujitambulisha tu kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa mtendaji, au kujitambulisha ardhi, lakini kumbe ile ardhi yenyewe unatakiwa ujitambulishe. Kujitambulisha vipi? Ardhi unatakiwa useme nayo. Kwa nini? Allah anasema kwenye Qur'an, idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku ambayo ardhi itaonyesha mikiki mikiki yake, itatoa habari zake, sababu ardhi inasikia na ardhi inajua habari zetu. Kwa hivyo Ibilisi akachukua ardhi akasema nayo, akaiambia atakayekuja hapa ni mtumishi wangu, ila yule ambaye kwamba atanisikiliza mimi tu, mpe maisha mazuri, atakayenipinga mimi mpe maisha mabaya. Leo kuna watu wapo na tunawajua, wamejitokeza wanasema kama Mungu angelikuwa anafanya kazi ya kusaidia watu, au kama Mungu angekuwa anaponya watu, si wangeenda mahospitalini huko wakaenda kuwaponyesha wagonjwa wakaondoka. Kuna mtu nimewahi kumsikia hivyo kwenye mtandao, somebody nadhani anaitwa si Chionda, sio kama nimemsikia huyo jamaa anadai kwamba kama ingelikuwa dini ama Mungu yupo kweli na anawaponya watu, basi watu wangeenda mahospitalini wakawaombea dua wagonjwa wakapona. Akaulizwa kinachoponya nini? Anasema kinachoponya ni mizimu. Na hapa ndo nakuja katika history, nataka niwaambie kuna dini mpya sasa zinakwenda kufumuka. Yaani watu wameona huu Uislamu na huu Ukristo kwamba hivi vitu havina mantiki yoyote kwetu. Tutakuja na mada kamili, tutawazungumzia vizuri hawa jamaa. Hapa Ibilisi laanatullah, kwa nini kaongea na ardhi? Anataka watu wamwabudu yeye. Na kweli baada ya muda Ibilisi akafanikiwa kumtuma jini mmoja anaitwa Khanasi. Ni jini mwenye maumbile ya nyoka. Ndio maana tunawaambia watu ulimwengu wa majini watu hawaujui. Ndio maana wanapata shida sana kusaidia watu wenye matatizo ya kijini. Kuna jini anaitwa Khanasi. Kama mtu umewahi kuota nyoka katika maisha yako, basi ujue kwamba wewe unasumbuliwa na jini huyo anaitwa Khanasi. Na mtu yeyote akiota nyoka lazima atakutana na mambo haya matatu. Kama hayapo unaonifuatilia, kama umewahi kuota nyoka na hujakutana na hivi vitu, niambie muongo kwenye comment hapo. Jambo la kwanza, lazima huyu mtu kila jambo atakalolifanya litaenda shagala bagala. Hakuna kitu kitakachotimia. Ukiota nyoka tu ujue umeumia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama ukiota nyoka, kama upo kwenye kazi, ujue una miezi michache tutafukuzwa ama utaacha. Kama umeoa ama umeolewa, ujue una muda mchache tu katika hiyo ndoa, utaachika ama utaacha. Kama kuna shughuli yoyote unafanya na kuingizia maslahi, lazima utoke. Kwa nini? Nyoka ni message, anakuja kukupa kwamba bana, hapo ulipo sasa uko mahala pabaya. Wakati wote ule unaingia kwenye mtihani, kwa sababu tayari mimi nimeingia kwenye maisha yako. Huyu ni jini hatari anaitwa Khannas, na ndiye aliyetumwa na Ibilisi aende mbinguni akamvuruge Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Sasa Nabii Adam alipokuwa mbinguni kule peponi, yuko na mama Hawa, wanaishi katika bustani ambayo Mungu alisema tunda fulani lisiliwe la mti wake. Nabii Adam kwa bahati mbaya akavurugwa na huyu jini akaweza kula. Alipokula sasa, Mwenyezi Mungu akatamka neno. Sasa hili neno ndio linalotutesa leo duniani. Ihbitu fil ardi ba'dhukum li ba'dhin adu, nendeni katika ardhi, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Ibilisi akasema mambo si haya sasa. Na ndio maana leo anapoamua kutuingiza kwenye matatizo hutuletea uadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Hii ni amri kutoka Mwenyezi Mungu, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Kuanzia hapo sasa tunaona uadui uliotokea katika dunia, kuanzia watoto wa Nabii Allah Adam mwenyewe walipogombana mpaka Nabii Allah Yusufu na ndugu zake walivyofanyana uadui, mpaka leo dunia inaenda shagara bagara. Sasa majini wakasema kwa staili hii tutahakikisha mwanadamu anakuwa adui yetu na hato enjoy katika haya maisha. Wanachokifanya sasa, wanaanza kudownload mifumo yao ya kutoka kuachana na Mwenyezi Mungu, tukaanza kuwajali wao majini na utisho wao. Na ndio maana leo kuna watu wengi wanaambiwa dini ni maneno tu ya watu waliotengeneza vitabu, Qurani, Biblia na vitabu vingine ni maneno tu ya watu waliotengeneza, lakini inatakiwa kifanywe nini? Wanasema tunarudi kwenye mizimu, tunakwenda kuchinja, tunafanya nini? Sikilizeni niwaambie, Ibilisi laanatullah yupo kazini na jeshi lake, na shetani anapotaka kukuingia wewe haji katika sura yake ya kishetani, atakuja kama binadamu mwenzako unayemjua, atakuvuruga. Na anachokifanya shetani, analeta maradhi. Leo kuna mtu anaweza akaumwa hapa, mkaenda hospitalini mkafanya vipimo, aidha msione maradhi au maradhi yakaonekana, lakini yakawa maradhi yamesababishwa na majini. Leo kuna mtu anaweza kufanya kila analolifanya kwenye maisha yake, Haliendi. Kuna uchawi mmoja majini anautumia unaitwa siru rapti, uchawi wa mipaka. Ushawi kushika hela wewe inafika 20,000 mathalan, ili upate nyingine lazima ile 20,000 kwanza iishe. Kuna watu maisha yao ni hayo siku zote, hao ni majini wanafanya hivyo makusudi, wanataka kuabudiwa. Yaani anambia usiomba Mungu sana, achana naye sasa, hebu njoo huku, kuna mambo ukifanya unatoka. Leo kuna mtu akishika hela tu ndo matatizo yanaanza kwenye familia. Akishika 300,000 tu ndo matatizo yanaanza, simu zinaanza, bana mtoto wa mjomba kameza shoka huku, tumpeleke hospitali. Mambo yanaanzia hapo. Kwa nini? Kwa sababu shetani anakaa kwenye uchumi wetu, shetani anakaa kwenye maradhi yetu, kwenye afya zetu. Ndio maana tukasema leo tuje hapa tuwaambie ugomvi tulionao baina ya sisi na majini ni ugomvi wa asili, ala hasubiri sababu. Watu wengine wanasema sababu ukitembea kichwa wazi atakufuata jini, sababu ukitembea na janaba atakufuata jini. Ni sawa, hizo ni katika sababu, lakini jini sababu anaotaka kutuingia sisi ni kututoa namba moja katika uwepo wa Allah. Ndio maana atatupa maradhi ambayo huwezi kupona mpaka ukafanyiwa matambiko. Kuna watu wanasema mpaka ufanye matambiko, wakati dua zipo, lakini tunaondolewa kwenye hizo imani za kidua, tunapelekwa kwenye matambiko. Sasa cha kufanya ni nini, ndugu zangu? Kama wewe unasumbuliwa na mashetani, kama unasate tabu, Qur'ani ipo, dawa zipo ambazo zimezungumzwa za halali na zinafanya kazi bila ya shirki, bila uharamu wowote. Mizimu msioijua, watu wanakwambieni mnapokwenda Maka, mnakwenda kuhiji, mnakwenda kuwahiji mababu wa watu. Kwa hiyo tuje kwenu tukahiji mababu wenu, si ndio hivyo? Pale unapotupeleka wewe kwenye mizimu, tunakwenda kwa babu wa nani? Swali sasa, muulize swali. Na pale unapotupeleka kwenye mizimu tunakwenda kwa babu wa nani? Mbona babu yangu hayuko pale? Lakini watu wanalazimishwa kufanya vitu tofauti. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameamua kuchukua maisha haya ya wanadamu. Allah anasema wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum, msiwe kama wale ambao wamemsahau Mungu na Mungu akawasaulisha nafsi zao. Kuna watu wanajisahau, hawajui kama wao wanaume, kama wao wanawake, kama yeye binadamu, kama yeye ni nani. Ikifikia mahala mtu anasema Mungu hayupo, manake tayari shetani anaingiza mfumo wake, Mungu asipate nafasi ili wao waweze kuimiliki dunia. Nini tunafanya? Ziko dua mbalimbali ambazo unaweza ukatutafuta kwa mfano, au ukatafuta njia kwa mashehe waweze kukufanyia dua. Lakini wakati unatafuta dua ujue lazima ufahamu kwamba shetani anatumia roho yako kukuingizia matatizo, wala hatumii mwili wako. Huo mwili unaoona wewe unakaa kitandani umelala unaumwa, asili ya matatizo yote ni rohoni. Asili ya matatizo yote yanaanzia kwenye nafsi zetu za rohoni, kwa sababu anajua roho ndio imepatikana mbinguni na kule ndipo kwenye utukufu wa mwanadamu. Ndio maana leo ukitaka kupata jambo fulani utaota kwenye ndoto. Ile ndoto unaota yule ni mwenzako ulioumbwa nao. Wanadamu wote tumeumbwa katika partition mbili, moja ni udongo, pili ni hiyo roho. Kwa hiyo ile roho, ukisikia mtu anakuambia binadamu wawili wawili, sio kwamba ukitoka hapa ukienda China utamkuta mtu kafanana na wewe. Binadamu wawili wawili, mwenzako mmoja uko naye hapo ulipo, uko naye tayari. Na unapopata tatizo kwenye mwili, huyo ndo anakuja kwenye ndoto anakwambia bana, kuna mahala fulani kuna shida, ndo utaota unapaa, unakimbizwa, unaanguka, unatumbukia kisimani. Sasa unapoona ishara hizi kwenye ndoto, ujue tayari shetani kashaivamia roho yako. Kwa yule mwenzako anakwambia bwana, huku mimi niko vibaya, hebu huko ukishaamka wewe, ukishakaa sawa, hebu jaribu kufanya jambo tukae sawa. Tatizo lako unaweza ukadharau ndoto. Usidharau ndoto, kwa sababu shetani huzitumia kutupiga na sisi tunatakiwa tusitumie kwa ajili ya kututibia. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakaribisha Abalqassim Dua Center ili tuje tuondoleane changamoto za kishetani zinatusumbua. Watu wengi hawajui historia ya mashetani, kwa nini wanatusumbua. Sababu ya shetani kutusumbua ni ugomvi wa asili. Huu ugomvi utaendelea na kuendelea na kuendelea kwa sababu tuko kwenye dunia na yeye anataka apate kikundi chake. Kama walijitokeza sasa, wanavuna vikundi vyao kuwapeleka kwa mashetani, na sisi sasa tunatakiwa turudi tukae sawasawa kujitibia. Una nuksi wewe, mambo yako hayaendi. Unajua kabisa hapa kwa mambo yanavyoenda lazima nimepigwa na kitu tu. Usijali, njoo, tunaweza tukakusaidia. Utafuta watu mbalimbali ambao wana uwezo mzuri wanaweza kukusaidia. Nitoe mfano mmoja tu nimalizie. Mmoja katika bwana mmoja alinifuata siku moja akaniambia, shekhe, nimezunguka sana mashariki na magharibi, naomba kazi. Anasema yeye amesoma vizuri secular, amesoma na ana vyeti vya stage mbalimbali, ana degree za vitu mbalimbali, Ana stashahada vitu mbalimbali, ametafuta kazi, anasema sasa ni mwaka wa 10 natafuta kazi mpaka nafikiria kujiua. Yaani amefikia mahala anasema maisha yalivyokuwa magumu, wallahi shekhe, nimefikiria kujiua, nimefanya zoezi la kujiua mara 2, hali ni mbaya. Anasema familia imenikimbia, nimefanya dua mpaka basi shekhe, hizo shirki nishafanya sana, lakini naomba nije kwako leo unisaidie, kama nina vifungo, kama nina kitu gani kinanisumbua unisaidie. Unajua shida yake ilikuwa ni nini? Shida yake ni kwamba kuna shetani mmoja anaitwa Swariel. Hawa mashetani wako 365 hao wanaotuvuruga. Katika mashetani 365, mashetani ambao wameshafanya kazi mpaka sasa duniani ni watano tu. Watano tu. Vurugu zote mnazoziona hizi watano. Wengine wakifunguka itakuwaje? Balaa lake ni zito. Huyu bwana nikamwambia njoo tukae chini tumuombe Mwenyezi Mungu. Huyu bwana anasema alikuwa akienda kufanya interview ya kuomba kazi. Anaomba kazi leo, ana uhakika ajibu vizuri maswali. Akienda kuangalia kwenye ubao wa majibu anakuta jina lake alipo. Anasema kilichoniuma zaidi, siku moja nilikwenda na rafiki zangu kwenda kuomba kazi kwenye kampuni fulani, tunafanya interview. Anasema ile kampuni naijua, nikawaambia wenzangu maswali yatakayoulizwa kwenye kampuni hii ni hili na hili na hili na hili, majibu ni haya na haya na haya. Na kweli alivyoenda kufanya interview maswali yakaja vile vile na majibu ni vile vile, lakini siku ya majibu wenzake wale wamepita, yeye halipo jina lake. Anasema shekhe, baada ya hapo nikajua mimi na maisha basi tena, nikawa nimekata tamaa. Basi akaja kwetu, tulipomfanyia dua, wale watu wanaosema Mungu hajibu, tunazo evidence kama hizi. Tulipomfanyia dua, anatoka tule bwana kwenye kikao cha dua, alikuwa amezima simu yake, anatoka tu, anasogea kama pale, simu yake ikaita. Akiangalia namba ngeni, anaulizwa wewe ndo fulani bin fulani? Akasema ndio. Akaambiwa miaka 3 iliyopita nyuma ulikuja kwenye kampuni fulani kufanya interview, nakumbuka? Akasema nakumbuka. Akaambiwa kesho njoo uanze kazi kwenye hiyo kampuni. Anasema na katika simu ile inaingia simu nyingine ya pili, anaambia wiki 2 zilizopita ulikuja kufanya interview kwenye kampuni fulani, unakumbuka? Akasema nakumbuka. Anaambiwa kesho njoo uanze kazi. Inakatika inaingia ya tatu. Yule bwana akarudi muda ule ule, anakuja kijasho kinamtoka, shekhe, namwambia vipi, nimekuja tena nini, niongeze dua? Naambia kwa nini tuongeze dua? Anasema shekhe, nilikuwa natafuta kazi na sasa kazi nanitafuta mimi. Nikamwambia huyo ndio Allah. Kwa ndugu zangu, Allah anajibu, Allah anafanya. Tafuta watu sahihi katika mazingira sahihi na katika hali sahihi, utapata majibu. Shetani ni adui yetu, kazi yake kuvuruga maisha yetu. Kama maisha yako unahisi yameshavurugwa na mashetani na huna direction cha kufanya, basi nitafute kwa kupitia namba hizo hapo, tutakusaidia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santum wa jazakumullahu khair.